Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya kuendelea kuangalia tetesi za soka, tetesi za usajili zilizojili barani Ulaya. Moja kwa moja na kukaribisha uweze kusubscribe channel yetu hii. Hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia ambaye kila video itakapokuwa inawekwa mahali hapa uwe unakuwa wa kwanza kuipata. Tuanze moja kwa moja na kule Uingereza. Vigogo wa ligi kuu ya Uingereza takribani kama watano hivi. Wa kwanza ni Arsenal, wa pili ni Liverpool, wa tatu ni Manchester City, wa nne ni Manchester United na watano ni Tottenham Hotspur. Ziko mbioni kumsaka winga wa kimataifa wa Ghana na klabu ya Bournemouth Anthony Semenyo mwenye umri wa miaka 25. Semenyo ameendelea kumake headline kwa kuonyesha kiwango kizuri uwanjani na imeendelea kuwachochea mabosi wa timu hizi kubwa kuendelea kumtaka mchezaji huyu mwezi Januari. Na upande wa Bournemouth hawana hiana wala hawana hila, wana uhuru kabisa na utayari wa kumuuza Semenyo kwa pauni milioni 65, ambapo yeyote yule ambaye atafikia hilo dau atampata Semenyo. Semenyo bado hajaonyesha kuchagua kwamba ataelekea timu gani, lakini timu hizi zote zinaonyesha nia ya kumtaka. Je, nani atampata Semenyo? Basi tutaona na tutaendelea kupeana hizi update. Klabu ya Manchester United inaweza kumuuza au imefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee mwenye umri wa miaka 24, na mteja ambaye mpaka sasa anaonyesha nia ya kumtaka ni klabu ya AS Roma ya kule Serie A Italy. Na Manchester United wanapanga kumuuza Joshua Zirkzee ili wapate pesa za kuweza kumnunua Semenyo. Maili wanaripoti kwamba Manchester United hawana fedha za kutosha za kumpata Semenyo, hivyo basi wanategemea dili la Joshua Zirkzee ili kuweza kulitumia kama sehemu ya kupata fedha za kumnunua Semenyo. Hasa hii inakuwa inachekesha kidogo ukijaribu kuangalia Semenyo anawindwa na vilabu kama Arsenal ambao pesa kwao si tatizo, Liverpool pesa kwao si tatizo, Manchester City pesa kwao si tatizo. Wao wakimtaka mtu yoyote yule wanampata kwa pesa yao, lakini Manchester wao paka wauze mtu mwingine ndipo wapate pesa. Sasa tutaona kama watafanikisha ile dili la Semenyo au la. Hiyo nafikiri inaweza pia ikategemeana na uamuzi wa Semenyo mwenyewe. Kwingineko tusonge mbele na klabu ya Everton. Klabu ya Everton wanamtaka kiungo wa Middlesbrough Hayden Henneke, lakini huenda wakakabiliwa na changamoto za kumsajili mchezaji huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 23. Kwingineko, winga wa klabu ya Chelsea The Blues, Chelsea Tyrique George anataka kuondoka The Blues mwezi Januari, na timu kadhaa za ligi ya Premier pamoja na RB Leipzig na AS Roma ya kule Italy zinazamia kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri chini ya miaka 21. George anataka kuondoka Chelsea kwa sababu amekuwa pia hapati nafasi mara kwa mara. Kwingineko, klabu ya Aston Villa wanajiandaa kufanya mazungumzo na kiungo wa kati wa Ubelgiji Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 28 kuhusu kandarasi mpya, huku mkataba wake wa sasa ukitarajiwa kukamilika mwaka 2028. Football Insider wanaripoti namna ambavyo mchezaji huyu bado ana kiu ya kusalia Aston Villa na si timu nyingineyo. Kwingineko, West Ham inataka kumuuza mshambuliaji wa Ujerumani Nicolas Füllkrug mwenye umri wa miaka 32, Milani ikipigwa upatu kumsajili mchezaji huyo. AC Milan ndiye ambao wanaonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo mwezi Januari, kwa sababu AC Milan pekee ndio ambao wameonyesha wanaweza wakamudu mkataba wa mchezaji huyo wa kumlipa mshahara takriban paundi 100,000 kwa wiki, lakini klabu hiyo ya Italiana ina nia ya kufanya uhamisho wake uwe wa kudumu na si wa muda mfupi au wa mkopo. Taarifa nyingine tulizo nazo za kimichezo siku ya leo ni klabu ya Inter Miami. Klabu ya Inter Miami ipo katika hatua za mwisho za kumpa mchezaji wake wa Uruguay Luis Suarez mkataba mpya ambao wataweza kusalia kwenye klabu hiyo mpaka 2026. Suarez mwenye umri wa miaka 28 anayekipiga kwa sasa ligi ya Marekani, amewahi kutikisa kwenye ligi ya Uingereza akiwa na Liverpool, amewahi kuwa pia kutikisa kule La Liga akiwa na Barcelona, na kwa sasa yuko Marekani na anaendelea kung'ara. Ng'ombe azee kimaini. Bye bye, tukutane tena.